Huku mtandaoni mambo yamechafuka, yani hali sio shwari kabisa kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize, Kajala na Paula. Harmonize ameandika mengi sana, kama yamekupita stori hizo zote tumekuwekea hapa, angalia chini kabisa stori zilizopita. Sasa huu ni mwendelezo tu. Sasa hivi kila mtu anajaribu kukaa ama kuchagua upande. Ukienda kwenye peji ya Instagram ya Faiza Ally, yeye ameamua kumtetea Harmonize, ambapo ameweka picha ya Harmonize kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, mimi sasa hivi ikitokea jambo lolote nitakuwa mtetezi wa wanaume, kwa sababu wanawake wana watetezi wengi sana. Hawa viumbe wanahitaji huruma zetu, wanatulea na kutuheshimisha sana, na burudani juu wanatupa. Hashtag mtetezi wa wanaume Tanzania. Yaani kuanzia sasa hata baba mtoto wangu akikosewa na msimamia. Hashtag stay strong Rajab. Ameweka R lakini najua anamaanisha Rajab. Na amemtaga hapa Joyce Kiria, anamwambia unaonaje tuweke hili sawa. Miongoni mwa watu ambao wamepita kwenye hii post ya Faiza kwenye sehemu ya comments ni Jembe ni Jembe, ambaye yeye amekuja kuweka tu emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu. Mwingine ameandika nina zawadi yako Mama Sasha. Mwingine ameandika hata mimi niko upande wa Hamo. Kiukweli wanaume wanapitia magumu sana, muda mwingine wanaogopa kusema kwa sababu jamii itawaonaje. Sasa ni bora kusema kuliko kukaa na matatizo mpaka yanakuletea depression, mwisho wa siku ujirusha kwenye magorofa ujue. Bora uyatapike tu yaishe, hata kama watakuona vibaya basi potelea pote. Mwingine ameandika ukiachana na mtu achana naye kwa amani. Hamo was quiet kabisa. Kajala alipaswa amshukuru Hamo na anyamaze. Ameongea as if yeye hakuwa na madhaifu kwenye hiyo relationship. Reality show yao yote ni konde konde tu tangu ianze. Acha wafurahie show sasa, mwana kulifind mwana kuligeti. Ametusi hapa. Muda wote mimi Konde Girl niko nyuma yako, ukilewa sana ndiyo ujisemee ukweli mwanangu, inaumiza. Afu Zamaradi ni mtu mnafiki sana, hana hata haya, ndio maana anyway ameandika maneno mengine hapa. Mimi niko upande wa Kajala. Mwanaume unatakiwa uwe na kaba bwana. Unawezaje kusema mambo yote haya? Si atulie tu maisha yaendelee. Mwingine ameandika kwa kweli hapana, Harmonize kachafua hali ya hewa, mambo sio shwari huku. Huu mbea si angempa dada Mange angeuza. Mwingine ameandika bora, maana kipindi chote cha show ni Hamo Hamo, Kajala angenyamaza, hata Hamo angenyamaza. Ila kila saa kila siku wao kumkandia, utafikiri Kajala alikuwa malaika kwenye hayo mahusiano. So sijui hawa ni watu ambao pengine wanafuatilia hii show ya Behind the Gram, show ambayo Kajala na mtoto wake ndo wanaisimamia, ni show yao. Na ndio maana unakuta na hizi comments. Nafikiri nikipata nafasi labda ya kuangalia walau episode moja nzima tu kuliko vipande hivi ambavyo vinaonekana mtandaoni, maybe na mimi naweza nikapata picha halisi. So mwingine ameandika I will say no to this, it's wrong in all levels. Hata kama ex wako amekuprovoke vipi, ukiwa kama mwanaume hutakiwi kusema mabaya ya ex wako. Kwa namna hiyo tunafundisha nini watoto wetu wa kiume? Kudhalilisha wanawake? Faiza akamjibu, that's very okay kutazama vitu kwa mtazamo tofauti, lakini kwa kweli wanaume nao wanahitaji utetezi na wao watu na utu wao, ukiachana na mapungufu walionayo. Ishu nyingine, wanawake tunahurumiwa na kutetewa, hawa hawana utetezi, yani wao ni wakosaji kila siku. Yani nasema kwa ajili ya wote, si kwa sababu ya hili tu au wahusika hawa tu. So Faiza amemjibu huyo. So ukienda kwenye page ya Dully Sykes, yeye hajamtaja mtu, lakini utaelewa kwa sababu ameandika kitu hiki wakati ambapo haya maswala ndio yametokea ya Harmonize kuandika hivyo ambavyo mmevisikia, lakini pia upande wa Paula naye, yani kumekuwa kuna hizo back and forth, watu wakirushiana maneno ya hapa na pale. Yeye ameandika tu kama sehemu ya kuweka mtazamo wake, lakini pia namna ambavyo anashauri labda pengine haina haja ya kurushiana maneno kama haya ikitokea mmeachana. So yeye ameandika, wacha niendelee kuomba dua kwa Allah, mambo yangu yasiende kombo. Naogopa sana chungu ya umaarufu ni zaidi ya shubiri. Umaarufu ni sawa na kubeba mayai visa kwenye mifuko ya suruali, yakikupasukia tu yanakupa sifa mbaya, maana lazima utafuatwa na nzi, huku watu walio karibu yako wakikimbia harufu. Maisha sio kudhalilishana. Kama tulikuwa pamoja tukaja kuachana, basi tuishi kwa kulindiana na kuheshimiana. Vitu naogopa: 1, ala; 2, serikali; 3, teknolojia; 4, umaarufu. Huyo ni legendary brother man Dully Sykes. Yeye akiandika hayo ambayo umeyasikia hapo, mtazamo wake of course nafikiri ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea. So watu wengi wamekuwa na raise issues mbalimbali kiukweli. Ukifuatilia sasa hivi huko social media hali imechafuka. It's all about Konde Boy Harmonize na Kajala. Na kuna muda nimeona Paula aliingia kwenye page yake ya Instagram, sijui alikuwa anataka kusema nini, baadaye akaja akatoka tu na hakuna kitu kingine chochote kile ambacho kimeendelea. Lakini kwenye page ya Kajala yeye hajasema chochote so far. Ukienda kuna post ameweka dakika 20 na kitu tu zilizopita mpaka sasa ninavyosoma hii, na alimposti Marioo tu akaandika love you son. Marioo aliposti by the way video akiwa gym akaandika thanks mama mkwe Kajala for the gym outfit, unani inspire sana kufanya mazoezi na kushukuru. So Kajala alirepost hiyo na kuandika love you son. Unafahamu Kajala ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo inaonekana kwamba ameanza kumuinspire pia hadi mkwewe afanye mazoezi. Hata kipindi wako na Harmonize, unafahamu Harmonize naye alishawahi kukiri wazi kwamba Kajala ni mtu ambaye amempush sana kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. So kikubwa ambacho kimeweza kuleta haya yote ni reality TV show yao ambayo Harmonize anasema wanamsema sana, imefika point ni too much, ameamua na yeye afunguke, kwa sababu kwenye Insta story yake pia aliendelea kuweka baadhi ya vitu. Kwa mfano kuna hii sehemu moja alikuja akaandika kwamba hata ukisikia mtu amebadilika na ukawa mtu mzima matured, ndio uvumilie miezi 4 kila Jumatano konde, kila Jumatano konde, ukiamka konde. Haya iteni behind the konde, halafu hata siwadai. So anasema kwamba kwa sababu kipindi chao kinaruka Jumatano, kwa hiyo kila show lazima wamzungumzie Harmonize, kila show konde konde. So anawaambia badala ya kuiita show yao Behind the Gram waite Behind Konde, kwa sababu wanamtaja taja sana, wanamzungumzia sana, alafu hata wadai. So ndo hivyo, anasema kashawaka sasa hivi Harmonize kalewa, kwa hiyo anasema ukweli wote, yale ambayo alishindwa kuyasema akiwa soba, anasema wakati ambapo akili imekwisha changamshwa na pombe kidogo, au sio? Anyway, niambie kwenye sehemu ya comment, so far mpaka hii issue imefika hapa, una nini cha kusema? Kwa sababu social media now imechafuka kiukweli. Ni stories za hawa watu pande zote hizi mbili, upande wa Harmonize na upande huu wa Paula na Kajala, kutokana na vitu ambavyo viko sensitive sana Harmonize amevizungumza, ambavyo pengine watu hawakutegemea kama vilikuwepo, au sio? Leo vimewekwa wazi kwa mara ya kwanza. Tunasubiri kusikia pengine kama kutakuwa kuna mengine zaidi ya haya ambayo Paula ameandika akimtaka Harmonize a shut up, akae kimya, amwache kabisa kwenye hizi issue, asimuingize, apambane na mama yake na yeye amweke pembeni, kwa sababu hataki kumdhalilisha wala kumkosea heshima. Niambie comment yako, mtazamo wako ukoje, and then make sure kwamba umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.